Watu watakuletea sifa mbaya. Kuna watu unatembea naye, watu ambao wana hadhi, wana sifa. Unatembea na watu ambao maslahi yao kubwa ni kujishibisha tu. Natumia jina yako, natumia jina ya chama, kama hii bunge ya Mulagai inatoka Migori, kila siku unapata wewe. Wataharibu sifa zako, sifa zako taharibika, wananchi nanung'unika, wanazungumza. Sasa wewe unatukana leo kwenye social media vibaya sana kuliko mtu yote, na wewe ndio ulipigana uhuru, kwa sababu kutembea na watu ambao hafai. Wacha kutembea na watu sio stahili. Tembea na watu ambao unaweza akalete manufaa kwa wananchi na manufaa kwa chama. Hiyo ndio shauri yangu na natoa kwa kiongozi ya upinzani, na Mwenyezi Mungu akubali, labda hata utaenda huko pale nataka enda, hakuna maneno, lakini usiharibu sifa zako kwa njia ambao labda hutajua. Kwa hivyo ninamalizia hapa, kama kuna swali nitaniuliza. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Labda ugusie kidogo kuhusu masuala ya dialogue na kama chama ODM imeelezea kuwa wako tayari kwa hayo mazungumzo. Labda position yako kuhusu dialogue.
Mazungumzo, kama mazungumzo mwenyewe ya nia vizuri, ya kutafutia wananchi kitu vizuri na kutuliza wananchi kwa njia anayofaa, mazungumzo sio vibaya. Lakini kama mazungumzo mwenyewe walaghai wanaingia ndani mazungumzo kwa sababu manufaa yao. Kwa mfano, wakati handshake kuna bunge anatoka Migori alienda kwa Mheshimiwa Uhuru, alipewa zaidi ya shilingi bilioni 3.5 watengeneze barabara. Na jana wananchi wa Migori nafanya maandamano, hiyo barabara mpaka leo haijatengeneza na pesa imechukuliwa. Sasa kama mazungumzo ni ya kujitafutia, hatakuwa na manufaa. Lakini kama unazungumza kwa niaba ya nchi na kwa niaba kukomesha corruption, itakuwa vizuri. Mazungumzo sio vibaya. Na vijana nafaa tulie, tunampongeza, tunaomba pole wale waliokufa, tunaombea Mwenyezi Mungu watulie kwanza, waone kile kitu naendelea, kwa sababu nchi kama kila siku utaonekana kwa gazeti ya kimataifa kuna fujo, kuna hivi, nchi itaharibika. Wafisadi na kuharibu nchi, na sisi pia tutaharibu. Watulie kwanza, wasikize kitu gani ambao serikali na watu wanatoka kufunza naye wanafanya, na wasikatae washiriki kwa mazungumzo, lakini mazungumzo akuwe kwa manufaa wananchi, sio kuna watu mwalimu ama wabunge fulani wanaenda huko ambao wanatafuta namna ya kujitajirisha na kuwa mizigo kwa wananchi.
Na kuna wale wanasema ODM wana take advantage of this maandamano ndio waweze kujinufaisha, wapate nafasi zao, licha ya kuwa maandamano haikuwa yao, ilikuwa ya vijana.
Ni kweli hiyo inawezekana, inaonekana ODM nafanya advantage hapa ya kutafuta manufaa, hatukatai hiyo, lakini kama manufaa hiyo atakuwa vizuri kwa wananchi, hatukatai. Lakini nimesema kama manufaa watu walaghai ambao waeleweki naingia kwa ndani kwa manufaa, hiyo itakuwa shida. Kuna watu walipora ardhi ya umma Migori, bali alianzisha 1989 Town Council ya Migori ofisi ambayo ni ardhi ya Posta. Saa hii bunge Malagai aliweka fence, wanakaa naye anasema ardhi yake, na ni ardhi ya serikali, ni ardhi ya umma. Sasa kama kutafuta mazungumzo kwa sababu kujitajirisha, basi hakuna manufaa. Tutaambia vijana endelee, na sisi tutaunga nao mkono. Lakini kama mazungumzo hii italeta manufaa kwa nchi na italeta amani na utulivu, hatukatai.
Na labda jana kulipatikana miili kadhaa huko.